Ingine hii hapa ilikuwa imeungua toka muda mrefu tu, unaweza ukaiona. Haya, hii iliyokuwa imeungua ni so nilishaitoa, kiunganisha tu hivi, so taa inakuwa mpya. Unaona hapo ya haleluya, watu wa Mungu. Leo niko na taa zangu hapa, kuna taa zimeungua. Sasa ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo tunafanya kwenye hizi taa. So hapa niko na waya wangu nimeunganisha kwenye umeme. Hii taa ni nzima, naona inavyowaka, taa hiyo ni nzima, taa nzima hiyo imewaka. Lakini taa nyingine ukiziangalia, taa kama hii hapa, ukiangalia tukiweka ina haiwaki. Hii hapa tukiweka hii taa haiwaki, lakini pia tukiweka hii taa haiwaki. Sasa cha kwanza kabisa kwenye hii taa tunatoa hili gamba la nje hili. Kwa hiyo kama tu inaweza ikabomoka kwa mkono unalitoa, lakini vinginevyo unaweza ukalitoa na kisu kutegemea na wewe ulivyo na uwezo. So umeme so lazima uwe careful. Unaona? Sasa ukiangalia vizuri hii taa, hizi taa zetu za kisasa hizi actually huwa haziungui. Kilichoko ni kwamba hivi vitaa vya humu ndani wameviunganisha, tunaita katika series connection. Kwa hiyo manake ni kwamba umeme ukitoka kwenye, kama tuchukulie mfano hii kubwa, unaweza ukaelewa zaidi. Umeme ukitoka kwenye taa hii unaenda kwenye taa hii, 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 taa hii, afu na tena pale. Sasa taa hizi zote zikiwa hivi, ikiharibika moja au ikiungua moja kati ya hizi, maana yake hii taa nzima haiwezi kufanya kazi. Kwa maana hiyo maana yake nini? Hii ndio taa ambayo nimetoa kopo sio muda. Tukiweka hivi taa, tukiweka hivi utagundua kitu kwenye hii taa. Utagundua hapa kuna aka kabalbu kamoja akawaki aka. Alafu kuna hizi nyingine zote zinafanyaje? Zinawaka. So tatizo liko kwenye aka. Maana yake aka, kwa mfano unaona hivi nikikagusa hivi kuna mwanga kanatoa toa hapo, lakini nikikagusa vizuri, wewe nichukue kifaa hapa ambacho naweza nikagusia vizuri. Okay, take this tester. So nikagusa vizuri aka, angalia vizuri hiyo taa. Kagusa vizuri yako. Aya, kamegoma kutoa mwanga, lakini ninachokifanya hapa juu kama kuna kioo fulani hivi kwenye hii, so nakitoa hichi kioo hivi. Hii ilikuwa imeshikwa hapa, sasa ilikuwa imeshikwa kirahisi, so naitoa balbu yangu iliyoungua ni hapa. Na ukiangalia vizuri hiyo balbu utaona kama ina weusi fulani hivi, iangalie inatofautiana nyingine, nyingine zinaonekana njano vizuri, hii ni kama ina weusi fulani hivi, kwa naitoa hii, naitoa hii tap hapo, kikaza tu mkono inatoka. Sasa nachukua balbu yangu ile naweka pale kwenye umeme. So nitakachokifanya, kitu chochote kitakachounganisha kati ya hizi terminal mbili za balbu hizi, hizi terminal mbili za balbu hizi, kitu chochote kitakachounganisha, kwa sababu hapa ukiangalia vizuri hapo utaona kama kuna terminal upande huu na terminal upande huu. Kwa hiyo chochote kitakachounganisha hapo balbu itawaka. Kwa mfano, nakuonyesha mfano, unaona. Lakini pia nyingine hii hapa inaonyesha imeungua hii. Kwa vyote vile huku circuit ikaa vizuri, hii nyingine pia inaonyesha imeungua. So nitakachokifanya hapa, kama una soda waya kama hii, ukiwa na soda waya una gani, unaweka tu, nimeshika vibaya gani. So unaweka tu soda waya hapo, na hii nyingine iliyoungua unaweka soda waya, balbu inawaka. Pia balbu hizi nyingine zote tatizo lake ilikuwa ni hilo hilo. Hizi nyingine zote hizi tatizo lake ni hilo hilo. Kwa hiyo hizi balbu zetu hizi za Kichina hizi ambazo hazina gesi za kisasa, hii nayo ilikuwa haiwaki, haiwaki. Unaweza ukaona hapa kabisa inakuonyesha hii balbu ni mbovu hii. Hii hapa. Hii ni mbovu. So naweza nikatoa hii hapa ambayo ni mbovu. Nikiitoa hapa hivi, toa hapo kabisa, hii ni plastiki tu. Na hata nikitoa unakuwa unaona kama kuna kutu fulani hivi iko hapo. Kwa hiyo nikija kuiweka hii balbu hivi hapa sasa hivi Itakuwa haiwaki hivyo, lakini nikija kugusisha kitu chochote pale ambacho kitaunganisha hizi terminal mbili, kija kugusisha hapa, kwa sababu hapa pia pana kutu, lakini kikanuni hii hapa itakiwa iwake anyway, kwa sababu unaweza kuwa kuna matatizo ya connection kama hivyo. Nyingine hii hapa ilikuwa imeungua toka muda mrefu tu, unaweza ukaiona. Haya, hii iliyokuwa imeungua ni so nilishaitoa, kiunganisha tu hivi, so taa inakuwa mpya. Unaona hapo, nikija kuweka hapo kama ni soda waya, nikiunganisha soda waya itakayounganisha hapa hivi, tayari taa inakuwa mpya. So hizi taa kijumla, kwanza huwa haziungui kama kuungua, zinakuwa zinapata madhara kutokana na joto. Wanapokuwa wanaifunga hivi hii taa, hii taa inakuwa inapata joto, inachemka. So ikipata joto inafanyaje? Inaungua. Ndio maana kama unaweza ni vyema uifungue hivi iwe wazi, iwe inafanya kazi ikiwa hivi. Ikiwa inafanya kazi ikiwa hivi, inaweza ikaishi muda mrefu kuliko ikiwa na kizibo. So ni hivyo, niwatakie wakati mwema. Amen.